Bwana asifiwe sana. Karibuni sana, karibuni sana. Tumefanyika kuwa jamii ndani ya Yesu. Sisi ni watu wa jamii moja katika Kristo Yesu, na mahali hapa ndipo huwa tunakutana, mimi na wewe tunatiana moyo katika safari ya maisha haya ambayo tunaishi, na Yesu ni Bwana. Katika mambo yote Yesu ni Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumekutana hivi leo kwa sababu imempendeza Bwana asubuhi ya leo tukakutane na tukaweze kulinena neno la Bwana. Na kwa hiyo siku hii ya leo, unajua katika haya maisha ambayo tunaishi, unajipataga tu umeingia katika hali ambayo saa ingine hata unashindwa imetoka wapi. Na siku ya leo ningependa tu nikaweze kukutia moyo kupitia ushuhuda wangu na lile neno ambalo lilinisimamisha wakati huo. Kuna wakati unafikaga unasikia moyo wako uko chini. Kuna wakati unafikaga unasikia hauna amani. Kuna mambo yamefanyika ukawa huna amani. Katika maisha haya mambo ni mengi. Kuna kipindi huwa kinafika unahisi ya kwamba ni kama hauwezi ukaendelea tena. Watu wamekuacha, watu wamekuongea, watu wamekusengenya. Kuna wakati mimi ilinipata wakati huo, nafikiri ilikuwa ni mwaka ule wa 2006. Yeah, I think it was the year 2006. Nilipitia kipindi kilikuwa ni kigumu sana, na ninaamini ya kwamba ni imani yangu ilikuwa inajaribiwa wakati huo, kwa sababu unapata kila mtu anakuondokea makosa ambayo hukufanya, na watu wanakuondokea, watu wanakusema, na wale wanaokusema ni wale watu ambao wako karibu sana na wewe, unawacha peke yako. Sijui kama kuna kipindi kama hicho kimekupata katika maisha yako cha kuwa mwenyewe. Unakuwa tu ni wewe, na inafika mahali sasa unavunjika moyo kwa sababu ya hali hizo na mambo hayo ambayo unayapitia kwa wakati huo. Lakini kuna neno ambalo lilinisimamisha sana kipindi hicho, na neno hilo ningependa nikusomee ama nikuelezee kidogo tu, na utasoma wewe mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine Mungu huwa anawaondoa watu katika maisha yako ili ukaone mkono wake. Kuna watu wanaweza wakaondolewa katika maisha yako ili ukamsikie Mungu. Mungu anaweza akakuondoa mahali akupeleke mahali fulani ili ukamsikie, na ili akanene na moyo wako, na ili akabadilisha maisha yako. Na wakati mwingine tunapopitia mambo hayo tunaona kana kwamba Mungu ametuacha na tunashindwa sana ni mambo gani ambayo yanaendelea katika maisha yetu. Lakini Mungu huwa yuko katika control ya mambo hayo na katika maisha yetu. Na kwa hiyo nilijipata imefika wakati nimefukuzwa kanisani, na maybe uliwahi sikia nikitoa huo ushuhuda, na nikalemewa sana na mambo, nikasikia ni kama sitoendelea mbele, nikasikia nimevunjika moyo, nimesingiziwa mambo mengi, na nikaona kana kwamba Mungu ameniacha kwa sababu si mchungaji hayuko na wewe, si wale marafiki ulikuwa unatembea na wao hawako pamoja na wewe, sio jina lako, jina lako limeraruliwa raruliwa mpaka na watoto, na ni mambo ambayo hukufanya. So inakuwa ni jambo ambalo ni la kuvunja moyo sana. Lakini ashukuriwe Mungu ni kwa sababu wakati watu wamekuondokea na wakati watu wamekuacha, Mungu anapata nafasi ya kunena pamoja na wewe. Na siku ya leo ningependa nikakutie moyo na nikwambia kwamba regardless na vile mambo yanaweza kuwa hii leo, na regardless na vile watu wanavyokuwa wanaweza kuwa wakiongea juu ya maisha yako, kuna Mungu ambaye anakuona na kuna Mungu ambaye anakujua, Na kuna Mungu ambaye anaelewa hali yako, na kuna Mungu ambaye anajua moyo wako na anajua mawazo yako. Na wakati huo nilipokuwa nimebaki peke yangu, nikawa ninasumbuka kwa sababu si kanisani haungeenda, kanisani umefukuzwa, na kule ambapo ungedhani ungeenda, marafiki waliofanya ufukuzo wanatembea kule, so ukienda wanaenda kusema tulimwona Joel mahali fulani. Na safari ikawa ni ngumu sana ya wokovu, na hasa katika hali ya imani nikafika mahali nikawa ninalemewa sana, lakini Bwana akawa anakuja na kunitia moyo kupitia maandiko. Na yale maandiko ambayo Bwana alikuwa ananitia moyo nayo ni mwanzo ni kile kitabu ambacho kiko katika kitabu cha Zaburi ya 27 mstari wa 13, ya kwamba gucanjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, ngoro yakwa ĩngĩrĩ kũhoteka. Gucanjĩtĩkĩtie nĩngeyonera Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, ngoro yakwa ĩngĩrĩ kũhoteka. Ĩyo nĩ Thaburi ya 27 na mũhari wa 13. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ninaamini regardless na vile mambo yalivyo, regardless na vile watu walivyonisema, regardless na vile kuko kwa wakati huu, moyo wangu unaamini ya kwamba nitamuona Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Naamini katika moyo wangu ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na vile vile kuna maandiko mengine ambayo hasa haya ndio ningependa siku ya leo yakakutie moyo pia na wewe katika hicho kipindi ambacho unakipitia, katika hiyo changamoto ambayo unaipitia. Unajua katika maisha haya ambayo tunaishi, mtu wa Mungu, watu ndio huwa wanasababisha ukajipata katika hali fulani. Watu ndio huwa wanakusukuma, na wale watu wanasukumaga mtu ni marafiki, na ikifika rafiki yako atakusukuma kiwango fulani, unahisi ya kwamba sasa hata ni kana kwamba hauna mtu mwingine ambaye unaweza ukamwamini, kwa sababu yule ambaye uliyekuwa unamwamini ndiye huyo amesababisha mambo haya, na kumbe yeye anafanya mambo katika benefit zake mwenyewe, ama katika hali ya mambo yake yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo wakati wowote utakapojipata katika wakati mgumu wa maisha, wakati wowote utakapofika mahali usikia kwamba ni kama unakata tamaa, ni kama roho yako inainama, kwa sababu kuna kipindi katika maisha inafikanga mahali unasikia kwamba sasa moyo wangu ni kana kwamba unainama, ninakosa hata na sauti ya kumulilia Bwana nimwambie Bwana njoo ukaniokoe. Unakosa hata na sauti ya kumwambia Bwana ninakungojea ukaniondoe katika hii hali. Sasa kile huwa kinabaki katika mawazo na katika mwili na mawazo yako na moyo wako ni machozi. Unakuwa ni mtu wa kulia na unalia sana kwa sababu ya kipindi kile ambacho umekiingia, na ukijua kwamba aliyekuingiza katika kipindi hicho ni rafiki wako wa karibu. Na kwa hiyo Bwana akawa ananipatia neno ambalo liko katika hicho kitabu cha Zaburi ya 27 na mstari wa 13, na lile neno ambalo linisimamisha kipindi hicho chote ni Zaburi ya 46. I love this chapter. Hii Zaburi ya 46 ilinisaidia sana kuovercome yale mambo ambayo nilikuwa ninapitia wakati huo. Ilinisaidia sana kuovercome yale maneno yote ambayo yalikuwa yameongelewa kinyume na maisha yangu. Hii Zaburi ya 46 ilinisimamisha na ilinisaidia sana kujua ya kwamba Bwana hajaniacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo Bwana anasema kwamba katika Zaburi ya 46 ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Imagine, wakati nguvu zimetupotea, yeye ni nguvu kwetu. Wakati tumekosa msaada, yeye ni msaada kwetu. Wakati tumekosa mahali pa kukimbilia, yeye ni kimbilio kwetu. Ĩkaĩ Ngai wakĩrĩ mwega atĩa? Nĩkĩ kĩngĩgĩtũma tũrwo nĩ thayũ kana tũrwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa tũragera magerio-inĩ, Hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio witũ ũragerio, mũndũ wa Ngai, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Na Bwana anasema kwamba, mwandishi wa Zaburi anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ndiyo, kwa sababu kuna kipindi ambacho huwa tunapitia mateso. Kuna kipindi katika maisha haya ambayo tunapitia changamoto. Kuna kipindi katika maisha haya ambayo tunapitia uchungu wa mioyo ambao tumesababishwa na watu wengine ambao hawatulilii. Na sasa tukifika katika kipindi hicho, marafiki wanakuondokea, wale ulidhani ya kwamba watakusaidia wanaondoka, wanakuacha mwenyewe. Lakini ninamshukuru Mungu ni kwa sababu katika hicho kipindi karibia cha mwaka na nusu Bwana hakuniacha. Ndiyo, niliwachwa na marafiki, nikawachwa na watu wa kanisa. Nilikuwa najifungia kwa kale kanyumba nilikuwa ninakaa, ninamulilia Bwana. Na silii nikiomba, ninalia kwa sababu ya uchungu. Nilikuwa ninalia sana. Moyo wangu ulikuwa umechoka. Kama vile moyo wako unaweza kuwa umechoka siku hii ya leo kwa sababu ya mateso yale ambayo unayapitia mpendwa. Kunawezekana kuna mateso ambayo unayapitia siku ya leo na unashindwa utafanya nini kwa sababu hauna mtu wa kukimbilia. Nimetumwa na Bwana nikuambie, yeye ndiye msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Wakati dunia imetugeuka, Bwana anakuwa pale atuhembelie. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana anakuwa pale atukumbatie. Hilo jina lilikuwa limepotea, lakini Bwana amelirudisha. Atukumbatie. Wakati hauna bega la kulilia, Bwana anakuambia mwanangu, njoo, niko hapa ili nikuokoe. Naipenda hii Zaburi, ilinisimamisha sana wakati huo, kipindi cha mwaka mzima na nusu. Imagine umetengwa na wale ulikuwa unatembea na wao, umetengwa na wale ulidhania ni marafiki, kipindi cha mwaka na nusu. Haikuwa rahisi. Bwana akawa ananitia moyo na haya maandiko ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Na hivyo ndivyo nataka nikuelezee siku ya leo. Sijui ni nini ambacho ungekuwa unapitia wakati huu, kwa sababu changamoto ziko, kwa sababu mateso ni mengi ambayo huwa yanampata mtu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Zaburi ya 125 inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, kwa sababu hautatingisika. Wamtumainio Bwana. Kwa hivyo kumtumainia Bwana hakuna hasara katika hali hiyo ya mateso, hiyo ambayo unaipitia, hiyo ya mateso. Kumtumainia Bwana hakuna hasara. Neno linasema kwamba amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, kwa sababu hatatingisika. Ingawa misingi ya dunia itatingisika, ingawa mambo yatakuja yatikise maisha yako, lakini imani yako isitikisike. Utasimama kama mlima Sayuni. Utasimama kama mtu aliyepandwa juu ya mlima na miguu yake ikakanyanga juu ya mwamba. Mambo yakija na mawimbi hayatakusumbua. Mambo yakija na mawimbi hautatikisika. Ijapo tetemeka nchi. Mstari wa pili nasema kwamba kwa hiyo hatuogopi, kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi. Watu huwa wanabadilika. Mundu wa thĩ nĩacenjagia, mundu wa thĩ nĩagarũrũkaga, lakini Mungu Bwana habadiliki. Rafiki yako anaweza akabadilika na akakugeuka na ukashindwa kama huyu ni yule ambaye ulijua, lakini Jehova Baba wa mbinguni yeye habadiliki. Kwa hivyo umtumainie yeye katika hayo mateso ambayo unayapitia leo. Tunaweza tukaona watu wengi sana waliopitia mateso katika changamoto za maisha, Na tunaweza tukasoma hadithi nyingi ambazo zinaweza zikatutia moyo. Mungu alikuja na akawaokoa. Lakini sasa hao ni wale ambao tunasoma. Kuna wengine kama akina Joeli ambao unawaona siku hii ya leo walipitia mateso na Bwana akaja akawaokoa. Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Oh, hili neno haki, hili neno pendwa, ukilibeba, ulishike tu na ulibebe, hayo mateso hayatakutatiza. Hakuna kitu kitakutatiza. Ujue ya kwamba Mungu kwako ni msaada na kimbilio. Ujue tu hivyo ya kwamba katika hali zote ujue Mungu kwako ni msaada na kimbilio, ni nguvu na kimbilio. Ujue tu hivyo ya kwamba wewe Mungu kwangu, wewe Bwana, wewe kwangu ni nguvu na kimbilio. Wewe Mungu kwangu ni nguvu nitakayoipata tele wakati wa mateso. Sasa ukijua hivyo, ni nini kitakubabaisha? Bwana aliponinenea na hayo maandiko miaka hiyo, nilihisi ni kana kwamba nimezaliwa tena, na nikajua kumbe hawa watu ndio wananiwacha, lakini kumbe ninajulikana mbinguni. Unajua kuna mambo unaweza ukayapitia na vitu zingine zikifanyika unajua haya, kumbe mbingu inanitambua. Kumbe mbingu inawezaje nena kwa ajili yangu? Kumbe mbingu inanitambua. Kumbe ninajulikana mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unafikiri Mungu akikupatia neno kama hili, Mungu akupatie maandiko kama haya, akunenee kupitia neno kama hili, unataka kuniambia mbingu halikutambui? Mbingu linakutambua. Kwa hivyo inafaa umshukuru Mungu ukijua kwamba mbingu iko pamoja nami katika changamoto hii, katika haya mateso. Mungu yuko pamoja na mimi. Yeye ndiye nguvu yangu, huyu Mungu. Yeye ndiye kimbilio langu, huyu Mungu, na yeye ndiye msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Bwana akubariki, na katika hiyo changamoto Bwana akuvushe, utokee ile ngambo nyingine ukiwa na ushindi. Usimame kama mimi siku ya leo, umutie mtu moyo mahali, umwambie Joeli alishinda na hata mimi nimeshinda. Jina la Bwana litukuzwe milele. Amen.